Kenya limejiunga na mataifa mengine duniani kuadhimisha siku ya vijana ulimwenguni. Na vilevile hapa nchini vijana wengi ama wanarika wanakosa nafasi ya ajira na vilevile mikopo ya kuanzisha biashara kutokana na wengi kuweka ama kuwekewa marufuku ya kukosa kulipia madeni na ofisi ya kuorodhesha walio na madeni nchini, yani CRB. Ni kauli yake naibu gavana wa kaunti ya Busia Moses Mulomi, ambaye amesema kwamba ili kudhibiti suala la CRB nchini ni sharti wabunge waingilie kati. Kutoka Busia anakamilisha taarifa hii mwanahabari wetu Robert Malala.
Mulomi amesema kwa hali ya kuongezeka kwa mashirika ya mikopo nchini kumevutia vijana wengi kujichanganya na kukopa madeni kila mahali, kisha kukosa kulipa kwa wakati na kuwekewa marufuku na kupoteza nafasi muhimu maishani. Kwenye hotuba yake mjini Busia wakati wa sherehe hiyo, Mulomi ametoa changamoto kwa wabunge na taasisi husika kubuni sheria ambayo itadhibiti masharti ya mikopo hiyo ambayo inasababisha vijana kuwekwa kwa CRB.
The key thing that affects loaning is repayment. Saa hii vijana wenyewe umesema mambo ya inaitwa nini? CRB. How many of you think you have lost an opportunity to get employment because of CRB? Are there not some of you? Si wako? And if you think about losing employment because you took 1,000 or 2,000 and somehow failed to pay, and you're losing a whole job. So we are encouraging and fighting with our honorable members of parliament and other leaders to reduce the terms. We encourage our MPs and others to change the law. Lakini while they have not changed, CRB is now affecting our people's capacity to do what? To get finance.
Aidha, Mulomi amefichua kwa mikopo hiyo imepelekea vijana wengi kutoka kaunti ya Busia kukosa kunufaika na fedha za mikopo ambazo zimetengwa na serikali kuu pamoja na ile ya kaunti, swala ambalo linaathiri ukuaji wa kaunti hiyo.
It is affecting even university students to get loans. It is affecting you to get cash to do what? To enhance your business. Na pengine ni shilingi 2,000. Tafadhalini. We shall continue talking about this money at milioni 600 imekuja Busia, tulitumia milioni 50 peke yake for the forever if we don't work on these things. In other areas, absorption of these loans is nearly 100%. Unakuja Busia, some of them have less than 20% absorption. Isn't it time that we sat together and sorted it out?
Hata hivyo, mwakilishi mteule katika bunge la kaunti ya Busia Bi Nancy Okademi ametaja changamoto la wazee kujitwalia nafasi za vijana kwa kikwazo kikubwa kwa vijana nchini, huku akitoa wito kwa Rais Uhuru Kenyatta na magavana nchini kuhakikisha kuwa vijana wananufaika na mgao wao.
Kuwa na changamoto mingi ya vitu zinazohusu vijana, pia wazee wako ndani, na hiyo ni jinsi moja ya wazee kutwalia nafasi ya vijana. Rais na mtu na governors wote wa 47 counties, ya kwamba sisi kama vijana tunafaa kupatiwa nafasi yetu, na pia tunaomba ya kwamba sisi kama vijana pia tujitume. Nitaendelea kusema ya kwamba vijana tujitume, na pia wananchi wote kama vijana, na pia rais, ningependa kusema ya kwamba kama vijana hatujihisi vizuri tukipata nafasi zetu zinatumiwa na wazee, na sisi wenyewe tuko na tunaweza kufanya hizi kazi.
Wakati huo huo, baadhi ya mashirika yanayojihusisha na uhamasisho wa vijana yakiwemo Tina Nams Enterprise kupitia kwa mkurugenzi Christina Maindi pamoja na Border Hub chini ya mkurugenzi Deogratius Magero yametuza vijana ambao wamejitolea kuhudumia jamii kwa njia mbalimbali bila malipo.
Tuliona vema kama Border Hub tuweze kutambua ile bidii yao wanayofanya kuweza kuleta uzuri kwenye jamii na hata kukuza wale vijana wenzao ambao wanawatazama na wanawachukua kama mentors wao. Tunafunzana vijana kwamba tuwe watu wenye ile inaitwa positive impact to the community.
Vijana hawa walianza kwa kutueleza kazi ambayo wanafanya, na baadaye tumeweza kufanya vetting na tukapata vijana 12 ambao tunasema Outstanding Community Champions kama program ya The Border Hub. Na hawa vijana tumeweza kuwatuza na pia tutaendelea kuwafunza na kuwawezesha kukua katika kazi yao.
Licha ya kwamba wanaadhimisha siku ya vijana duniani, lakini vijana wanataja baadhi ya changamoto ambazo wanakumbana nazo ikiwemo kupuuzwa na serikali pamoja na nafasi za ajira serikalini.
Na kwa sasa wanatoa changamoto kwa serikali na viongozi kadhaa nchini kuweza kuwazingatia ili kuweza kupata nafasi zao katika maisha. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Shukran mwanahabari wetu Robert Malala kwa taarifa hiyo kutoka kaunti ya Busia. Tukisonga mbele ni kwamba gavana wa